Wa an Jabir radhiallahu anhu annahu qala, na kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu hakika amesema, qila li Aisha, palisema kuambiwa mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, inna unasan yatanawaluna ashaban nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta Aba Bakr wa Umar, hakika watu wanawasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Abu Bakar na Umar. Wako watu wanasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Abu Bakar na Umar. Faqalat, akasema mama yetu Aisha, ma taajabuna min hadha, nini mnashangaa nini kutokana na hili? Kipi kinakushangazeni kutokana na hili? Inqata anhumul amal bimautihim, inqata anhumul amal bimautihim, matendo yamekatika kwao kwa kufariki kwao. Fa ahabba Allahu alla yanqata'a anhumul ajra, alla yanqata anhumul ajr, akapenda Allah subhanahu wa ta'ala usikatike ujira kwao. Yale waliokuwa wanafanya fi'lan yamefikia mwisho kwa sababu ya kufa kwao, lakini Allah akapenda alla yanqata anhumul ajru, ujira usikatike kwa wao. Hawa sio wanasema vibaya, maana kila wanaosema vibaya خلاص wanaendeleza kuwafanya masahaba waendelee kupata thawabu. Kwa nini? Sheikh analeta sasa ushahidi juu ya hilo. Anasema wayashhadu lidhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadithi sahih, na inatoa ushahidi hilo kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, innal muflisa min ummati ya'ti yawm al-qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika, kwa maana kufilisika katika umma wangu, waliofilisika wengi, lakini aliyefilisika hakikatan katika umma wangu yaati yawm al-qiyama, ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama biswalati, ni hali ya kuwa ameswali swala nyingi, ameswali, amehifadhi swala, wasiyami, na amefunga, wa zakati, na ametoa zaka, wayati wa kalishata mahadha, anakuja siku ya kiyama hali ya kuwa amemtukana huyu, anakuja siku ya kiyama hali ya kuwa amemtukana huyu, wa qadhafa hadha, na amemsingizia uchafu wa zina na mfano wake huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wa safaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu. Fayu'ta hadha min hasanati, akapewa huyu katika mazuri yake. Yule aliyemtukana atapewa katika mazuri yake. Wa hadha min hasanati, na huyu atapewa katika mazuri yake, yule ambaye amemsingizia uchafu. Kadhalika na yule ambaye amekula mali yake atapewa katika mazuri yake. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa yale mazuri yake aliyokuja nayo yatamalizika, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hayajaisha yale aliyoyafanya katika mabaya aliyowafanya watu, aliyoyafanya katika hali ya kulipa hayajaisha yale ambayo amewafanyia watu, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale aliyowafanyia ubaya, faturihat alayhi, yatatupiliwa kwake, thumma turiha fi nari, kisha atatupwa katika moto. Kwa hiyo hawa ambao wanawasema vibaya maswahaba wanawaongezea ujira kwa sababu wanawasema kwa batili. Kwa hiyo yale matendo ambayo mtu anayoyafanya atalipa kwa hawa maswahaba. Japokuwa hadithi ni am, inaenea kwa kila mmoja. Wewe kama utamtukana mtu utalipa. Umemsingizia uchafu mtu utalipa. Umekula mali ya mtu utalipa. Umemwaga damu ya mtu utalipa. Umempiga mtu utalipa.
Kulipa kwake mazuri yako yatachukuliwa ili wapewe wale ambao umewafanyia haya. Ikiwa yale mazuri yamemalizika kabla haujalipa, basi mabaya yao yatachukuliwa na kujaliwa katika shingo lako wewe, alafu utatupwa katika moto. Kwa kama watu wa kawaida hali ndio iko hivyo, fasahaba min babi aula. Falladhi yatakallamu fi sahaba bisu'in yadhurru nafsahu wala yadhurruhum bishay. Falladhi yatakallamu fi sahaba bisu'in, yule ambaye anayewazungumzia maswahaba kwa ubaya, yule ambaye anawazungumza maswahaba kwa ubaya, yadhurru nafsahu, anachokifanya yeye anaidhuru nafsi yake. Wala yadhurruhum, wala hawadhuru maswahaba bishai'in, kwa chochote kile, bali hicho anachokifanya anaipelekea nafsi yake katika madhara. Hawa watu bora, hawa watu bora, kinachokupasa wewe zungumza mazuri yao. Kama kuna baya ambayo umesikia labda mmoja katika wao alifanya, wewe nyamaza zako. Kama kuna baya alifanya halikuhusu, wa ila utaidhuru nafsi yako.